Mimi nataka nikuulize swali jingine Dr. Islam, ambalo nishakuuliza hapo nyuma. Je, wakumbuka alivyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen wakati Sheikh Rabi alipokwenda kumtembelea kule Unaiza? Wakumbuka maneno yake? Amemzungumzaje Sheikh Rabi kwamba yuko katika hizbu salafia, hizbu qaimu, ni kikundi ambacho kimesimama dhidi ya Waislamu, kwamba huyu Rabi huyu ala janibi salafia, lakini salafia yenyewe ni ile manhaji khasa ambayo kazi yake yudhallilu man khalafahu, kwamba Rabi naye yudhallilu man khalafahu walau kanu ala haqqi. Ndio hivyo. Au yeye amemsifia Sheikh Rabi kwamba yuko ala janibi salafia, tariqi salafi, walastu a'ni bisalafiyati annaha hizbun qa'imun yudaddu lighayrihi min almuslimin, lakini uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salaf wa fi manhajihi. Manake swali hili tulimuuliza Barahiani na watu wake walijibu, na tukawaambia mlazimisheni huyo mzee ajibu. Hawakumlazimisha, wamemwacha, wanamuogopa atawafukuza wote. Barahiani hataki mchezo bwana, kuleta atakufukuza sasa hivi. Tayib, wewe jadida wewe, huyu hatufai hapa. Mahsusi, muandikie barua mara moja aondoke hapa, utatumuliwa asubuhi. Sasa tutasubutu kumuuliza? Nyie mumjui Barahiani nyinyi. Ndio maana wale watu wanaogopa namna hii. Hey, mudiri, wakitoka hapo, shehe muongo huyu. Hebu nyie jua. Ili shehe hili bwana, hili na roho mbaya hili. Wakawa wanamsema huko pembeni. Lakini mbele yake hawathubutu. Hakuna hata mmoja anaweza kuthubutu kumwambia Barahiani kitu. Kwamba hapa shehe twadhulumu hapa. Hapa shehe hapa sio sawa. Hakuna. Mtajieni mmoja tu. Shehe hapa wasema uongo. Hakuna anayeweza kumwambia. Mtu hatari kabisa, mtu namna hiyo. Sasa mjibuni, hawajibu. Aja huyu, aja yule, shehe kalingania sunna sana. Sawa. Hili jibuni. Sasa daktari, pengine umekuja na elimu nyingi sana. Umetoka Malaysia na doktora huko, una elimu nyingi mpaka za mwagika. Msaidie huyu. Msaidie Barahiani katika kujibu swali hili kwa uzuri kabisa, kwa heshima na adabu. Lakini lijibu hili swali, huyu Rabii yuko katika tariqa salafia. Sheikh Rabi, Sheikh nani, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema sikusudii usalafia hizbu. Si nyinyi msema hizbu salaf ndio kaanzisha. Sasa yeye hakusudii hizbu ya salafi, anakusudia salafia, njia ya salaf katika manhaji yake. Yani hapa ilikuwa ndio shamaliza muhadhara mimi kwa maneno haya tu. Siku zote kutozunguka huku huku na huku, lakini muhadhara ulikuwa umeisha hapa. Tumpe swali hili daktari akalijibu. Maswali yake yote nitakusamehe usipoyajibu hili ila hili. Nakupa mwezi huu mmoja tu, afu nitarudi tena hapa insha Allah. Nampa daktari mwezi mmoja. Dhibitini tarehe ya miladia, tumeanza mfungo 6 sasa. Ukitoka mfungo 6 rudi tena mnikumbushe kwamba daktari hajajibu na maneno nataka niyazungumze. Sawa. Kwa hiyo Sheikh ametoa fatwa hii kwamba kuna watu wanatumia usalafia kama manhaji ya kihizbi. Swali ni Rabi Madkhali? Sio yeye, nyinyi hapo huko. Maana umetuambia manhaji mambo haya yameanza huko Arabuni huko, hayajaanza Kenya na Tanzania. Tukasema huyo ni Abdallah Humedi huyo, huyo Abu Hashim huyo. Ukawataja yameanza Arabuni. Hawa hawako Arabuni, wako hapo Kenya. Hao ni ndugu zetu, masheikh zetu wafadhili, wamesimama katika dawa salafia kiukweli kabisa, wala sio hizbi. Kazi yao kusomesha, kazi yao kulingania na kuyabainisha makundi ya upotofu, wala hawajasema wafuatwe wao, kwa sababu wao sio maasumun. Kama vile ambavyo sisi hatujasema mtufuate sisi kwamba lazima watu wote waje hapa Pongwe wasome ndio watakuwa masalafi. Hatujasema hivyo. Fuateni njia ya wema waliotangulia, kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla sallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa hilo lina maana pana sana.
Sio maana yake kwamba ni kupinga maulidi tu na kupinga khitma na kufanya na kupinga talakini kwamba ndio basi tushakuwa mtu wa sunna. La, maana yake ni pana sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya ndio maneno ya Sheikh. Lakini baadhi anasema lakini baadhi man intahaja as-salafiyya fi asrina hadha yudallilu kulla man khalafahu walau kana al-haqqu ma'ahu. Lakini katika wale baadhi ya wenye kufuata usalafia katika zama zetu hizi wanampoteza, wanamtia kwenye upotevu kila aliyewakhalifu hata kama yuko katika haki. Akaendelea Sheikh mpaka mwisho wa maneno yake. Maneno haya kwenye kitabu, kwa sababu ni fatawa za sauti hizi, ilikuwa akiulizwa katika ile liqa'u al-bab al-maftuh. Sasa yametiwa kwenye maandishi kwenye kitabu mjalladi wa 3 ukurasa wa 246 kwa mujibu wa chapa yangu. Haya maneno ndipo yanapopatikana. Sawa. Na wauliza haya yanamhusu nani? Rabi al-Madkhali. Sasa kama yeye hayamhusu, sisi hatuhusu vipi sasa? Maana yeye ndio kiongozi wetu kama mnavyotuambia, na sisi hatuna kiongozi. Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ila sisi tunawapa maulama nafasi zao. Lazima turudi kwa maulama, lazima tuwaheshimu, lazima tutetee heshima zao. Huo ndio usalafia. Si kwamba kila anachokisema Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali basi ni haki na ni sawabu na hajateleza, si maasum, atakuwaje hivyo? Lakini tunajua kwamba mengi aliyoyazungumza kuhusu mapote na kuhusu makundi ya watu na watu binafsi fulani na fulani, mengi ameyazungumza kwa haki, kwa ushuhuda wa wanaovioni, akiwemo Sheikh Al-Albani, akiwepo Sheikh Ibn Baz, akiwepo Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaochuoni wa zama hizi. Kwa hiyo unapotuambia kwamba mnaposema kwamba tumekhalifiana na nyinyi kwa sababu mmekhalifu, alafu tutishia weka juu ya meza hapa, tumekhalifu nini? Weka nikash juu ya meza, lete munadhara, lete hiwari ya kiilmu.
Na ukisema sisi tumefarikiana na nyinyi kwa sababu nyinyi mmekhalifu, tumekhalifu nini? Weka juu ya meza, lete nikash, munadhara. Tunazungumzia munadhara hapa, hiwar, lete hiwar ya kiilmu. Bwana, sisi tunakhtalifiana wewe katika swali la aqida, liweke hapa, ni swala gani la aqida ambalo unasema Sheikh fulani huyu si salafi? Weka hapa juu ya meza, lijadiliwe kielimu, lete hoja kwamba kwa mfumo huu au kwa maadili haya huyu fulani si salafi huyu, dalili ndio hii hapa.
Mimi hiwari yangu wala sio kubwa, imeanza hapo tu. Nataka ujibu maswali haya niliyokuuliza kwa utaratibu kabisa. Kaa usome, uangalie, ulinganishe, lete unachokijua katika elimu yako, watu wabainikiwe. Lakini masala ya kurupoka na kusema huu ni hii ni tantana, haya mambo ya kike, si majibu ya kielimu wala si majibu ya kiukomavu. Nionyeshe kwamba umepanic, unababaika katika jambo lako, hauko na uhakika na unachokizungumza, kukota maneno na kuleta huku na kule. Na kitu kingine ambacho nimekiona cha ajabu katika kumsikiliza katika jawabu yake pale, akawa anazungumzia kwamba kama sisi kuitwa majina na nini, lazima tufanye subra kwa sababu hii ni dawa, katika usuli dawa na usuli za imani, ni alilmu thumma ad-da'watu ilayhi thumma as-sabru 'ala al-adha fihi.
Wajua katika dawa min al-usul, min usul ad-da'wa, min usul al-iman wa usul ad-din wa usul ad-da'wa ila Allah azza wa jalla, unasoma kwamba moja katika zile usul, kwanza kuna al-ilm, thumma ad-da'watu ilayhi, alaysa kadhalik? Thumma ايش? As-sabru ala al-adha fi. Hapo shikilia.
Mimi nitakwambia Islam, ndio maana sisi tulikuwa tukuuliza kila mara wewe. Kwanza haya maneno haya hapa kwetu wanahifadhi watoto wadogo kutoka kwenye kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Usul al-Thalatha. Lakini kwa sababu wewe husomeshi vitabu, ndio maana ukawa wa paraganya paraganya mambo, ili waleta huku waleta huku. Misingi bana Ya dawa na misingi, eh? Misingi ya nini jamani? Eh? Tujalie usulu dawa, usulu iman, lakini ya kwanza ni alilmu. Ya pili sio dawa, ya pili ni alamalu, alamalu bihi. Lakini mambo mihadhara nini, kaa chini usomeshe. Mimi najua kwamba hapo kuna jamaa zako hapo wengi wataka wewe usomeshe, na madrasa zimeanzishwa kwa ajili yako, wapanga hutekelezi. Hebu kaa usomeshe hao ndugu zako hapo. Mbona wenzako wamekaa wanasomesha wenzao? Wewe kila siku wapanga kwa makaratasi kuandika, usomeshi, uhangaike kwenda huku, mara hapo msikitini hakuna khatibu. Najua mimi kuna msikiti watu wakutaka kaa hapa, wewe ukae, uanzishe madrasa, huwezi kusomesha, wahangaika tu, mara baraani kakuita, mara huyu hivi, utahangaika mpaka lini? Toa elimu yako, kaa usomeshe. Wasomesha 40 Nawawia miaka 4. Kitu gani kilichomo katika matoleo ya 40 Nawawia mpaka usomeshe? Yaani wafanana na Baraiani. Baraiani tangu alipokuja 90 na ngapi wasomesha Riyadhus Salihin, hajaimaliza mpaka leo. Msione kama na maskhara, hajamaliza. Basi bla bla tu, maneno ya ovyo ovyo tu. Somesheni, kaeni msomeshe. Umri unakwenda, siha inakwenda inatoweka. Kaeni msomeshe watu ilmu. Sasa daktari naona wavurunda vurunda tu katika maneno, vitu vidogo vidogo. Na nini vile, na nini vile, nini vile vipi? Ni alilmu, alamalu bi, thumma ad-da'watu ilayhi, kisha ndio as-sabru ala al-adha fihi. Sasa haya pia kushinda bwana. Msikilizeni, sijamzulia mimi. Lakini sema hii kusahau. Haya ni mambo yanatokana, kuna sababu za kusahau vitu kama hivi. Havisomeshi. Somesha vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Wewe unafungua kitabu kikubwa hata mwenyewe ukielewa Al-Qawaid al-Muthla na kuisomesha. Watakuelewa nini hao watu wakaa mbele yako? Manhajia katika tadrisi hakuna, taasili hakuna, ni maneno tu. Matokeo yake ni kuhalalisha mambo ya riba, mara hivi unazungumza. Ittaqillaha fi nafsik, hadha dinullah. Haya, natarajia ndugu zangu watamfikishia na yeye atamfikia haya tuliyozungumza, lakini kwa ufupi ni kwamba nasema ahsanallahu ilaik. Je, ikiwa mlinganizi ana doktora ya fani fulani sio ya dini, je, itafaa kuitwa doktora na kuinasibisha kuwa katika dini ni doktora na haitakuwa hadaa watu kumuita kwake doktor? Barakallahu fik. Sisi doktor, mtu kuwa doktor yani doktora PhD, yani kuna shahada ya PhD ya udaktari ni moja katika marahili za usomaji. Yani mtu ataanza raudha huko, atakuja ibtidaia. Kusema raudha na kusudia chekechea, ibtidaia kwa maana elimu ya msingi, idadia yani O level ile, na A level ni thanawia, utakwenda chuo yani university, aljamia atasoma kule kulia mathalan, magister shahada ya pili ile, kisha doktora shahada ya tatu. Hizi ni marahili za usomaji, zinampa mtu kiwango kwamba huyu amefaulu kwenye kiwango hiki na kwenye kiwango hiki na kiwango hiki. Na ni njia za kurahisisha mambo hasa katika mambo ya serikali na usomaji na utendaji kazi wake na kuamiliana katika nyanja mbalimbali za kitaaluma, hasa katika mambo yanayohusu utaalamu. Katika dini pia ni moja katika wasaili zinazotumiwa kwa ajili ya kuongeza maarifa na kufanya utafiti. Mtu anapopata shahada hii, ina maana kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya utafiti katika mambo ya dini, lakini haina maana kwamba ana elimu. Nataka mnielewe, haina maana kwamba ana elimu, bali kwa namna alivyokwenda katika marahili zile alizopita, ana uwezo mkubwa wa kuyatafiti mambo, kwa sababu anachosomea katika miaka katika vipindi vitatu hivi. Kipindi cha shahada ya kwanza anapewa mafatihi za elimu Pamoja na uwezo wa kuweza kutafiti mambo. Ndio anachofundishwa mtu anapokuwa katika marhala hii ya digrii ya kwanza katika masomo ya dini ninavyofahamu mimi. Kwa hiyo wewe wapewa njia na namna na mafatihi za ulum, elimu mbalimbali na uwezo mbalimbali wa kuweza kutafiti mambo. Ukija katika shahada ya pili sasa, wewe unapewa uwezo ule sasa katika sana manhajia, unapewa utaratibu sasa rasmi katika kuliendea jambo fulani rasmi sasa la kiutafiti, kiutendaji, kwamba sasa wewe kwa yale uliyosoma na kwa utaratibu unaotakiwa ni huu, lifanyie utafiti jambo hili sasa. Lakini ule upana wake unakuwa si kama upana wa kwenye digrii ya kwanza wala sio upana wa digrii ya pili. Kwa unaliingia jambo kiamali. Kwa mfano, mtu anaweza kufanya majesteri ya hurufu aljarri tu, akaandika hurufu aljarri katika mambo ya nahwu, hilo tu akaliandikia, au katika hurufu aljarri akaandika kuhusu thumma peke yake, thumma tu akalifanyia bahthi neno hili na mambo haya, akaandika bahthi yake, akawa amefaulu, pengine kwa ikawa amepata daraja ya mumtaz ma'a sharaf. Sawa. Kwa hiyo katika kiamali sasa atakuwa amepiga hatua, kile alichokisoma amekielewa, kile alichosomeshwa amekielewa katika upande wa kufanyia utafiti, na anakuja kutoka kwenye kinadharia kwenda katika kiuhalisia zaidi. Akienda kwenye PhD hivyo hivyo sasa, lakini inakuwa lugha inakuwa tofauti, mweko ni tofauti, maalumati inakuwa tofauti, kwa sababu anatawasaa zaidi, anatabahari katika mambo hayo. Kwa hiyo mtu anaweza akatakhasas akamaliza miaka mitatu, miaka miwili au miaka minne, anafanya PhD, anasoma kitu hiki kimoja tu, tena mlango mmoja, pengine akafanya bahthi kwenye siwak, mswaki, sunnatu siwak basi. Sasa hii haimaanishi kwamba huyu ana elimu nyingi, bali inamaanisha kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya bahthi na kiutafiti kwa zile elimu na zile ala alizopewa. Kwa hiyo atakiwa awe mtafiti. Baada ya hapo watakiwa uwe mtafiti kweli, ili elimu iongezeke, watakiwa ukae usomeshe, na kile unachosomesha ukifanyia utafiti. Sasa kila kitu kiletee utafiti, kila kitu, kila kitu kwa ile zile njia zake. Kwa hiyo utamakani katika jambo la ilmu, uwe katika maktabat, uende huku, uzunguke huku, yatafiti mambo. Sasa kile unapozidi katika utafiti katika kila jambo, kwa sababu tayari alia ya kutafiti uko nayo na ahlia yake, wewe si sawa sawa na yule aliyemaliza thanawi ambaye hakupewa utaratibu ule, utakuwa wamzidi, kwa sababu wewe una uwezo mkubwa wa kiutafiti zaidi. Ndio maana nikasema si kila ambaye amepata doktora anakuwa na ilmu, bali amepewa uwezo, na pengine anaweza akaliacha jambo hilo akarudi akawa mtu wa kawaida tu, kama jamaa tu mtaani tu, fundi baskeli au muuza mkaa, hana chochote anachokijua, lakini ana PhD, doktor anaitwa hivyo, lakini haimsaidii chochote, pengine watu wakombeza tu, ah, doktor vipi hapa? Kumbe watu wakubeza kutukana kwa daktari gani bwana wewe. Kwa hiyo ni jambo wewe watakiwa sasa ujibidiishe baada ya kuwa ushapewa uwezo ule, na hili wanalishuhudia watu wote, na ndio maana ukitaja kwamba Dr. Sheikh Saleh al Sheikh Al-Fauzan sana daktari mwingine, ndio maana Sheikh Fauzan anasema katika mambo ya doktora, huyu shekhe si kama madaktari wengine, amzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami, huyu ni mtu ana ilmu. Bali wengine wanasema kama kuna mtu anastahili kuitwa Sheikh Islami katika zama hizi, mmoja wapo ni yeye. Ni mtu ametabahari, yuko mbali kabisa, Mwafrika kutoka Ethiopia hapo. Muhammad Amani al-Jami ni Mwafrika kutoka Ethiopia hapo, lakini alijibidisha na alikuwa na misingi kabla. Sawa, kwa sababu hilo pia inategemea na misingi uliokuwa nao kabla. Mnanielewa? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuna wengine sasa anaweza kutoka skuli pap form 5, form 5, form 6 kamaliza, akapata nafasi Jamia Islamia, tap kaingia shuba ya lugha au kaingia kulia moja kwa moja kasoma kama kulia tu dawa, hana misingi yoyote ya dini huko. Pengine anajua kusoma Qur'ani tu, ajua arkanul wudhu, arkanu sala na hivi, ajua vitu kama hivyo, kabambanya bambanya hivyo, akatumia hivyo hivyo baramaki, kafaulu, kapata degree na yeye ana degree yake ya dini. Katoka hapo karudi kule kule sasa katika asili yake, kafanya majesteri labda pengine mambo ya nini, ya kanuni au mambo ya uchumi, Udaktari wa mifugo au kadha, akarudi huko akafanya digrii yake ya pili. Malaysia wanafanya sana hivi, Sudan wanafanya sana hivi. Akafanya digrii yake na Kiingereza kwa sababu ana khalifia nacho, hata jiendeleza kule, ana digrii ya tatu, karudi ana PhD, daktari. Lakini sasa hii ni doktora ya nini? Ya huku au ya huku? Aseme. Mtu anasema yule daktari bwana yule, mchezo nini? Daktari ya nini? Kumbe ya kutibu ng'ombe. Iko hiyo ya kutibu ng'ombe ndio aliyosomea. Sasa kwenda na hiyo ni kufanya ghishi kwa watu. Bainisha wewe ni doktora yako ni ya nini? Au umesomea masuala ya benki, benki za Kiislamu, mambo ya murabaha na kadha na kadha katika taratibu za, eleza umesomea nini. Si kwamba mtu akishakuwa ana doktora basi amesoma elimu zote sasa za duniani azijua, kama ni dini zote azijua. Sio hivyo. Lakini kutokana na juhudi watu walizofanya katika kusoma na marahili walizopitia na bidii walioifanya, wanastahiki kupongezwa katika hili, lakini washajiishwe watumie kipaji walichokuwa nacho katika kujiendeleza kielimu, kwa sababu uwezo wao ni mkubwa na wao hutarajiwa kuleta makubwa zaidi kuliko walio chini yao. Kivipi? Yani anapokaa mahali sa daktari katika kuhudhurisha masala fulani, tunatarajia faida nyingi zaidi kuliko kukaa pale mtu aliyekuwa na digrii chini yake. Tunatarajia awe zaidi ya mtu wa thanawi, mtu wa jamia na wengine, tunatarajia hivyo. Lakini akizembea tu ajue kwamba ashaachwa nyuma, wakati utampita, gurudumu la tarehe litamkanyaga. Kwa maneno ya Sheikh Gunda Ali Seneda, gurudumu la tarehe litamkanyaga. Kwa hiyo atakiwa Sheikh Gunda katika masheikh wa huku njia ya Digo huku, alisoma kwa Sheikh Breki, na pia ni katika watu waliokwenda Azhar zamani, alikuwa na maneno hayo: msipowasomesha watoto wenu gurudumu la tarehe litawakanyaga. Na ndio kweli hivyo, sio? Haya. Kwa hiyo wabainishe hawa watu, waweke wazi kama mtu ana doktora yake ya nini, sijakawa ni ya mifugo au ya mambo ya kilimo, alafu wataka watu sio wamchukulie kama daktari kama Fauzani. Fauzani doktora, Rabi Madkhali doktora, eh? Nani doktora bwana? Dakati na makutano. Wewe bwana, irham nafsak. Na ndio maana utakuta watu wengine hawakusoma hizo doktora, lakini wamekuwa maulama wakubwa. Sheikh Al-Albani amesoma ibtidaia, sadis ibtidaia, ndio ameishi hapo. Sheikh Ibn Baz hana chochote katika shahada, lakini yuko wapi? Nani utamsema na nani? Na wengine katika wanawachuoni wengi walio katika zama hizi hawakufika maratibu hizo na daraja hizo. Au Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala wa rahmatullahi ta'ala ala ulama almuslimin amesoma amefika majisteri tu, lakini utafananisha doktora za leo kwamba Muqbil bwana ana majisteri tu, fulani ana doktora. Kwa hiyo sio kigezo, lakini tunatarajia kwamba mtu akiwa na shahada na amefika marahili, kwanza amefanya bidii kubwa na subra kubwa katika elimu, na atakiwa sasa aongeze bidii palipobaki, awe mtafiti wa mambo. Umma utahitajia faida nyingi zaidi kutoka kwake, lugha zake zinakuwa ni za kielimu zaidi, taasilati zake, buhuthi zake, shuruhati zake atakazozileta zitakuwa zina faida zaidi, kinyume na wale wengine ambao hawakufika huko. Mnifahamu jamani? Haya, inatosha. Sasa hapo watu wanaomba kwamba kesho iwe siku ya maswali. Sisi itakuwa ni sawa hiyo? Itakuwa sawa eh? Haya basi, tabii tuweke maswali kesho insha Allah. Lakini nasaha zangu na kuhitimisha maudhui yetu kwa leo, kwamba nasaha zangu kwa ndugu yetu Dr. Islam, asijiingize katika mambo asiyo na elimu nayo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usijiingize katika mambo kama haya. Usishupalie kulifuata lile jambo ambalo wewe huna elimu nalo. Usifanye namna hiyo. Sawa? Kama wamjua Barahiani namna alivyo, kwa alivyojieleza yeye mwenyewe na makri alizozifanya tangu huko mwanzo, Mpaka leo, mpaka kufika kwenye kitabu chake hiki, kama humjui, naanza, kama humjui Barahiani, basi sisi tukutambulisha. Barahiani yuko hivi, na katika mambo mabaya aliyofanya ni kuwafanyia tani ulama wa ahli sunnah wal jamaa. Hili ni moja katika mabalaa makubwa aliyoleta Barahiani. Lakini kama wamjua na umeamua kumtetea, basi huyu ni wewe na yeye kitu chenu ni kimoja, huwezi kujivua. Sasa kwa kuwa umetaka mjadala tuweke kwenye meza, tuweke mezani, na mimi nimekubali mjadala kuweka kwenye meza. Nimeshaanza kutanguliza hoja zangu. Hoja zangu ni kuwa yoyote atakayewatukana wanawachuoni wa ahli sunna kama hawa ambao wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa tunaokubali sisi na nyinyi, atakayewatukana wanawachuoni hawa na kuwasema vibaya na kuwatia katika upotevu, basi huyo ni mpotevu kwa ushuhuda wa Ibn Baz, kwa ushuhuda wa Albani, kwa ushuhuda wa Al-Fawzan, kwa ushuhuda wa Abdul Muhsin Al-Abbad, kwa ushuhuda wa Ibn Uthaymeen. Huyo ni mpotevu. Sasa niambie, sio mpotevu? Jibu sisi kwa elimu. Lakini Barahiani kafanya hivyo na wewe wajua na wamtetea, ni mwenzako. Kama hujui ndio tutakutanabahisha, ndio hivyo. Sasa kama ushajua leo, kaa kwenye darasa yako. Kuna darasa ya tafsiri, darasa ya nini, waambie jamaa, mimi nilikwenda Tanga, nilipofika kule nikafanya muhadhara, alafu nikawa nimemtetea Barahiani, nimekwenda kwenye kambi ya Barahiani na nikamtetea. Kumbe yule bwana ni hizbi mkubwa. Kuanzia leo ana bari'un minhu wa huwa bari'u anni au minni, ana bari'un minhum wa hum buraa'u minni, tabara ana wao. Hapo utakuwa umesalimika. Kinyume cha hivyo, ukianza kuleta zile tabia zako za kupinda pinda zile, baada ya mwezi tutakutana katika majlisi hii insha Allah, tuje kuzungumza jambo lako. Sawa? Mpe maiki aanze tena kuzungumza ili waulizaji kina Barahiani kuwasikia.
Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kulingana na maelezo ambayo ameyatoa Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusiana na Hizbu Salaf pamoja na maelezo ambayo wanayatoa na wachuoni wengine kama vile Sheikh Muqbil pia ana maneno kama hayo, inaonyesha kuna kikundi kilizuka ambacho kilijiita kama ni masalafi, lakini kikundi kile kilikuwa kiko nje kabisa na mrengo wa Ahli Sunnah wal Jamaa, na maneno yao yanamiminika katika kutahadharisha kikundi hicho.
Naam.
Mfano maelezo hayo alipokuwa akielezea kwamba anawatahadharisha watu wasijiunge na hilo kundi la Hizbu Salaf, yani inaonyesha wazi kwamba anakikusudia kikundi muayyan ambacho kinafahamika kilikuwa kinajiita hivyo. Sasa maelezo haya wanapochukua Sabina Barahiani ndo wanayaleta kwa masalafi ambao ni Ahlus Sunnah wal Jamaa. Sijui kwa maelezo haya vipi katika upande huu, yani inaonyesha kikundi.
Hivyo unavyozungumza ni kweli, kwa sababu watu washajua kwamba usalafi ndio manhaji sahihi. Usalafi ukishazungumzia kwa lugha ya usalafi watu wataupenda, wale wenye kupenda haki wanapenda kwamba, na wengine hata mtu akaja mimi salafi bwana, hata kama mwenye hata hayumo katika mambo haya. Na wakishajua kwamba hawa ni masalafi wanasikika, wanakubalika, kwa hiyo watu chini yao, juu yao kuna maulama, kwa hiyo kuna watu nao wajipenyeza ili wapitishe mambo yao katika kwa kupitia jina hilo. Haya yamefanyika sana, yamefanyika sana, na wanawachuoni hawakukaa kimya, wakawa wanayazungumzia mambo haya. Sasa Barahiani alijua kwamba sasa sisi pia tutamjibu hivyo, akajifanya ana akili nyingi na maarifa, akataka kulikinga kabisa jambo hilo, lakini hawezi kulikinga kwa sababu tuna maarifa kumzidi yeye biidhnillahi alkarim almannan, walillahi alhamdu wal minna. Labda kwenye kutafuta pesa, ha? Lakini katika jambo la dini yetu hawezi kutuzidi katika jambo kama hili kwa idhini ya Allah.
Hatusemi tuna elimu nyingi, lakini mtu kama Barahiani atamdanganya vipi mtu? Lastu bikhibbin wala alkhibbu yakhda'uni, mimi si mpumbavu wala mpumbavu hawezi kunidanganya mimi akanihadaa. Sasa alipotaja maneno ya Sheikh bin Uthaymeen haya ambayo tunayazungumzia na yale yaliyomo katika Sharh Matn 40 an-Nawawiyya, sharh yake, akasema hivi katika ukurasa wa 24, radi ya shubha, radi kwa shubha ya majadida akina Halfani Maaba, akamtaja wazi Halfani Maaba juu ya kauli ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah alipotaja Hizbu Salaf kwamba Sheikh hakuwakusudia wao. Ndiyo, Sheikh hakuwakusudia wao, hakutukusudia sisi, wala hakumkusudia Sheikh Rabi, wala hakumkusudia Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Kwa nini tunasema hivyo? Tujalie kwamba kuna makundi hayapo, lakini huyu Sheikh Rabi, Sheikh Ibn Uthaymeen ndiye aliyezungumza kwa uwazi, na sisi tunakunukulia maneno yake. Innana nahmadullaha ta'ala subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-doktor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantaqa hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية طريق السلف، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه. Mwisho kunukuu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Maana yake Sheikh anasema hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabii bin Hadi al-Madkhali kututembelea katika mji wetu huu, ili wajue wale ambao hawajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu, Allah atuwafikishe sisi na yeye, yuko katika upande wa salaf, njia ya salaf. Sikusudii kwamba salafia ni kikundi kilichokuwa au ni hisbu iliyokuwa dhidi ya Waislamu, lakini mimi nakusudia salafia, njia ya salaf na manhaji ya salaf. Sikusudia hizbu salafi. Na Alfani Maaba Abul Hasan yeye wamnasibisha kwamba yuko chini ya Madkhali, yeye pia katika madakhila. Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe amtoa Sheikh Rabii kwamba siye, hayumo, tafuteni kundi jingine mwabandike nalo. Kama suala la kumtoa mtu kwenye sunna kumuingiza katika bid'a, wewe ushalifanya sana tu, bali mwatufanyia sisi pia, bali umewafanyia wanawachuoni. Sasa usije kutaka kutoa matongo kwenye macho ya wenzako wakati unajiboriti limekusakama kwenye jicho lako. Toa hilo lako kwanza. Mmenielewa? Kabla ya kutafuta, je, hii usalafi hiyo kweli ilikuweko haiko? Tuuliza kwamba wale unaosema kwamba hawa ndio waanzilishi, mwenye maneno ni huyu Ibn Uthaymeen, maneno yake haya na haya, asemaje kuhusu Rabii? Ah, siye huyu. Wewe sema ndio huyu huyu. Sasa tutakuwa kichao, tutakuwa tubishana hapo mambo ya vijiweni kwamba amesema siye, mimi nasema ndio huyu huyu hata kama siye. Tutabishana hivyo sisi, yani sisi kielimu tutabishana hivyo. Narudia tena maneno yangu, lakini kama hamuelewi, muelewa? Kuna watu wajifanya wao mazezeta, hayaelewi kabisa huko, kwa lazima tukariri maneno. Wewe wasema kwamba Ibn Uthaymeen amesema kuna hizbu salaf, watu watahadhari na hizbu hiyo, hizbu salaf sio usalafi huo. Wewe Barahiani, wewe Dr. Islam, sawa? Haya, sawa, amesema hivi, tutakubali. Sitakubali maneno haya yapo, maneno haya yapo kwa sauti yake kwenye fatwa aliulizwa, na pia yapo katika sharhi ya 40 an-Nawawiyya, yapo maneno haya, sawa. Anamkusudia nani? Ndio swali liko hapo sasa. Nyinyi mwasema amkusudia Rabii al-Madkhali, Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe anasema simkusudii yeye. Haya maneno yanakuwaje sasa? Bado tutabishana. Yeye jua alikuwa hajaelewa, lakini kamkusudia yeye. Una wazimu wewe, tulia. Dini haipelekwi namna hiyo. Umeelewa sasa? Sasa kuwe kuna chama kiko Misri, kiko Indonesia, kiko wapi, kiko Saudia, shauri yao watafute wao. Tunazungumza kadhia ya hiyo salafia jadida, mwanzilishi Muhammad Aman al-Jami, mwanzilishi Rabi bin Hadi al-Madkhali.
Kwa ushahidi gani? Ushahidi wa maneno ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen amewakataa kwa upe. Tafuteni njia nyingine ya kupita. Kwa hiyo Barahiani hawezi kulijibu swali hili, atahadda. Barahiani ukijibu na kupa milioni 1. Anapopenda pesa atatafuta, hawezi. Mimi nampa wallahi wa billahi. Amtume mtu aje chukue hapo. Sio pesa nyingi kwake, lakini nampa tu kama zawadi kwa sababu kajibu. Atahaddahu mpaka ataingia kaburini. Kama hatataraja katika jambo hili hana jawabu. Utatoa jawabu gani? Tuambie tu muamala ni utume wapi? Wewe sema tuma namba ya muamala nitakutumia mimi. Lakini jibu swali kwanza. Kwa sababu wakati mwingine hawa mahizbi mpaka uambie hela, pesa. Ndio wanakwenda namna mbio, utatafuta mbio, hakuna fatwa huko, anatafuta fatwa. Anasema usinijibu mimi bwana. Nimeandika pia maneno yake. Ana maneno yake hapa Dr. Islam amesema kwamba usinipige radi mimi bwana, mimi nanukuu tu. Ha? Mpige radi Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen alisema kweli ya maneno na mahali nimeandika.
Haya ndio maneno ya Ibn Uthaymeen, sio yangu. Ukitaka kumpiga radi mpige radi Ibn Uthaymeen. Kutoka hapa radi Ibn Uthaymeen huyo hapo anazungumza, si mimi kabisa, mimi nafasiri. Na tafadhali.
Sasa akasema wakimbia nini? Wakwepa nini Islam? Si ushaamua kuingia katika mapambano? Ikubali tu. Ushaamua kuogelea kwenye bahari utakuoga, alafu utaka usitote. Uingie kwenye bahari upige mbizi alafu usitote. Inawezekana vipi? Haiwezekani. Maadamu umeingia katika mapambano kama haya na umejiingiza mwenyewe, sijui kwa maslahi gani, lazima tukulete lawama kwa sababu inaonekana wewe hukumuelewa Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen amemtoa Sheikh Rabi na wengine katika wanaochuoni, na kuwatukana na kuwasingizia mashekhe hawa ni kutoka nje ya salafia, ni kutoka nje ya duara la ahli sunna. Alhaqu ala hadhaini الشيخين ربيع بن الشيخ ربيع والشيخ مقبل الداعيين للكتاب والسنة وما كان عليه السلف الصالح ومحاربة الذين يخالفون هذا المنهج الصحيح هو كما لا يخفى على الجميع إنما يصدر من أحد رجلين، إما جاهل أو صاحب هوى، إما جاهل أو صاحب هوى. Kadhia maisha. Tumefahamu? Haya, mimi nataka niweke nukta hapa. Tuwe tumemaliza hiyo. Kesho inshallah tutaangalia, kwa sababu tumesimamisha darasa nyingi. Darasa ya Sahih Bukhari tumesoma siku moja, darasa ya aqida hatukisoma, kuna darasa ya sira Nurul Yaqin ilikuwa ni kesho, kwa ina maana pia itabidi tuiruke. Sawa, tutaangalia kesho inshallah, ikiwezekana tutaweka nafasi ya maswali, watu waulize tujibu. Kwa hiyo kama yeye pia ana uwezo wa kutuma maswali, atume maswali alete, lakini nukta yetu iko kwenye hili. Mimi naomba maswali yote yaje kwenye nukta hii kuhusiana na mwanzilishi wa Salafia Jadida Rabi al-Madkhali. Na kuna watu kama kina Rabi al-Madkhali wamefanya hizbi hii Salafia, hizbu Salafi hii. Kwa hiyo wanawachuoni wamewaradi kwa hili. Tuanze hapo kwanza, alafu tuje kwenye mambo mengine, kwa sababu tukienda na mambo mengi huku kishika huku wanatafallat, wanachomoka hawa, wanaponyoka. Tuende nukta moja baada ya nyingine. Kwa hiyo jiandaeni kwenye jambo hilo, na mimi mjadala wangu na ufungua rasmi na Dr. Islam katika nukta hiyo. Tuanzia hapo hapo. Pana mfupa uliomsakama Barahiani, anashindwa kuumeza, anashindwa kuutema, anatapatapa, anatafuta wasaidizi kama kina Dr. Islam. Sasa fupa.